Na mimi ni mmoja miongoni mwa wanamemba watu ambao walikujengeeni masomo. Nafurahi kabisa kukuoneni hivi na kuombeeni kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hii elimu ambayo mnaichukua aiweke katika fikra zenu, na Mwenyezi Mungu na nyinyi akuwekeni kuwa wabi mkubwa na bwana mkubwa, muendelee na masomo. Sawa? Mwenyezi Mungu akupeni mwisho mwema mzuri mtaa, na kile ambacho mnachokitaka, basi waambieni walimu watufikishie, na tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya Allah. Nakushukuruni sana. Merci.
Inshuti bakunzi b'Indundi TV, ndabaramutsa nongera kandi nkabaha ikaze bivanye naho muherereye muri kano kanya. Nk'uko mubizi rero, Indundi TV tudasiba kuba tubazanira amakuru atandukanye yerekeye yaba inkino, development, comedy, isinema n'ibindi. Uno munsi rero tukaba twagendeye mu Buterere aho haheze iminsi haheze amezi huguruwe ishure ry'abana b'imfuvyi. Tukaba turi kumwe n'umuyobozi w'iri shure atubwire yidondore. Muyobozi, mwoba mwitwa bande?
Jewe nitwa Alima Ally, nkaba arije ndongoye ishure shingiro Halaqah School.
Tubwire ishure shingiro Halaqah School ryatanguye ryari gukora?
Twatanguye gukora kuva itariki 7 z'ukwezi kw'icenda, twatanguranye nyene n'amashuri ya leta.
Ishure rya Halaqah School, benshi baravuga yuko ari ishure ry'imfuvyi. Mbega iri shure ni ryakira abana bangana gute? Rifise amashuri angana gute?
Iri shure mu bisanzwe ihangiro ryari ryo kwakira abana b'imfuvyi, mugabo tutibagiwe n'abandi babishoboye, mugabo ahanini igitigiri c'abana b'imfuvyi nibo benshi. Hanyuma twatanguranye n'amashuri abiri, amashuri abiri y'uwa mbere, uwa mbere A n'uwa mbere B, hanyuma hakaba hariho na gardienne ariyo bakunda kuvuga mu gifaransa troisième maternelle. Hanyuma ibirasi mu bisanzwe birakwiriye, biriho tuzokungurizamwo no mu yindi myaka yose. Amashuri hamwe n'amashuri ni ibirasi 11.
Abana wumvise izina rya Halaqah School urumva yuko ari izina ry'icarabu ry'abarabu. Hama tuvuge yuko ni iri shure ryiga abana b'imfuvyi bari mu idini rya Isilamu canke n'abana bose bo mu gihugu badafise abavyeyi?
Mu bisanzwe nk'uko ryitwa Halaqah School, ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga yuko iregeranya, ikegeranya abantu, abana bose idakumiye. Ni ukuvuga hariho abisilamu, hariho abatari abisilamu, donc les chrétiens, abakatolika bariho n'abaprotestant. Nta n'umwe twakumiriye, twugururiye imiryango kuri bose, kuko irakoranya, iregeranya abo bose, izo mfuvyi zose zoba zifise izo ngorane.
Turabona yuko mwatanguye ishure mu kwezi kw'icenda, ingene bitabiriye ubu butumire canke ingene bitabiriye abanyeshuri bitabiriye kuza kwiga hano, bitabiriye ku buryo bushimishije?
Mwahubwo iri shuri ryaje hageze kubera hariho abana n'ukuri kubera bari babuze uburyo bwo kwiga. Twaranditse abana b'imyaka 12, 11 batangura umwaka wa mbere, baratwitavye nk'uko twari tuvyipfuza ku bushobozi bwo kubakira mu birasi. Twarabaronse batari bakenya.
Twabonye rero na mashuri agera kuri atatu niyo ari ngaha. Kumbure mufise iciyumviro cyo kongereza kumbure ayandi mashuri canke ayandi masomero?
Mu nteguro z'abateguye iyi ntuzenyi projet, Ico cyumviro kiriho, bazagura mbere uretse no ngaha ku Buterere n'ahandi bazoshinga ayandi mashure. Bazagura uko baza baraduga. Urumva ko ari ishure shingiro rigarukira mu wa kangahe? Mu w'icenda. Bazagura mpaka n'uyo w'icenda uhashike, eka n'abari hejuru y'uw'icenda aribo twita les poste fondamental, nabone bazoronka aho biga.
Igihugu cy'u Burundi kiri mu bihugu navyo nyene bifise abana batari bake b'imfuvyi. Tuvuge n'akahe kamo kumbure wobatera, kuko hari abandi bana usanga bari mu mabarabara batifuza kwiga, n'akahe kamo wobatera?
Akamo notera abanyagihugu n'igihugu, ku banyagihugu nosaba ko bogira ivyiyumviro nk'ibi aba bandi bagize vyo kubaka amashure kugira ngo abana b'igihugu ntibabe mw'ibarabara, abana b'igihugu bose baronke ubumenyi buhagije. Ni ukuri twotera intege abosubira kugira ibindi vyiyumviro vyo kugwiza amashure kugira ngo abana bose batashoboye kuronka kwiga bashobore kwiga bave mw'ibarabara.
Iri shure ryubatswe na bamwe mu bantu basanzwe baba mu gihugu ca Amerika, harimwo uwitwa Moji. Mbega n'akahe kamo canke n'ubuhe butumwa wobaha nko kubashimira?
Ica mbere na mbere ni ukuri ni ugushima iki ciyumviro bagize co kubaka ishure mu gihugu c'amavukiro, aho vyerekanye umutima w'urukundo bafise ku gihugu cabo. N'akarangamutima rero kabaranga abo bashoboye gushika kuri iki ciyumviro, vyerekana yuko bakunze igihugu cabo. Hanyuma nkabasaba yuko n'ibindi bisumbaha mu gihe Imana izobibashoboza bobikora kuko ni ikintu cahaye iteka igihugu, ikagiha iteka n'abantu bose mu makungu bavyumvise, eka barashimye cane ku buryo benshi baratelefonye kandi ntibavyemera yuko Abarundi bashitse hanze baguma biyumvira igihugu cabo, baguma biyumvira abatonyi babo.
N'abana b'imfuvyi biga bataha canke baryama ngaha nyene?
Oya, uburyo bwo kuryama ntiburashoboka, biga bataha, mugabo ico tubakorera ni kinininya cane kubera baraza mu gitondo bamaze kwiga nko gushika saa 3 tukabaha ubuyi, kubera kuva mu gitondo ataco barafata. Bahejeje kunywa ubwo buyi bakabandanya amashuri bakiga, hanyuma saa 6 barabafungurira, bahejeje kubafungurira nuko barabandanya ivyigwa, hama abavyeyi bakaza kubatora saa 8.
Reka ndagushimire.
Yego, murakoze namwe.
Na niko na kiongozi Bwana Moji, unaishi Umarekani ambao uko watu ambao waliweza kuijenga masomo haya shule hii la watoto ambao wasiojiweza, aidha la watoto mayatima. Tuambie ujio wa Moji nchini Burundi ni upi?
Naam, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ni kwamba mimi ni mmoja miongoni mwa wanamemba wa Kiswahili Halaqah ambao tulijaliwa na kubahatikiwa na Allah kutengeneza au kujenga masomo yakijulikana kwa jina la Halaqah School.
Naam.
Kwa hiyo kilichonileta mimi ni kuja kwa ufunguzi wa masomo, kuyafungua haya masomo. Pamoja na kuwa nilikuwa katika wakati mgumu na mzito na mazingira ya nchi, watu wanafahamu tuko na magonjwa ya corona, mipaka imefungwa, lakini kwa umuhimu wa kuangalia kuipenda nchi na kupenda watoto zetu ambao tunawaona wakikosa huduma ya elimu, tuliamua kufanya chini juu ili tuhudhurie nchini Burundi kwa ajili ya ufunguzi wa masomo.
Ndio. Naam, tuambie idea hii ya kusaidia watoto mayatima itoka wapi?
Idea hii ni kwamba tuliangalia miongoni mwa wanafunzi wengi ambao tulisomea hapa Burundi, wengi wetu kabisa tulisoma kama mayatima. Wengi wetu kabisa walisoma wazazi wao wakiwa na hali duni. Ilikuwa nafikia wakati mwingine watu kama vile sisi Tunasoma kama mayatima, tena tunasoma masomo ambayo ni ya dini. Tunalipiwa franga za Burundi wakati ule ilikuwa ni 600. Nilikuwa nasomea Kabondo kule 600. Unaweza ukikaa nyumbani wiki mbili aidha mwezi hujaenda kwa masomo kwa kusubiria upate 600. Na wasomo wanaosoma kizungu ambao wako na wazazi 10,000 kila siku kwa masomo. Hakuna siku hata moja alichelewa. Kwa hiyo haya yakawa yanatuathiri kuona wenzetu wako watu ambao waliacha masomo kabisa wa kusoma kwa ajili ya nini? Walikosa wale wadhamini wa kuwalipia masomo. Sisi wengine tulikuwa wakati mwingine tunalipiwa hata na watu wa nje. Yale yalikuwa yanatuumiza sana. Tukaangalia nchini mwetu palikuja vita, tukajua kama wazazi wengi walifariki. Kwa hiyo wako watoto wengi ambao pengine Mwenyezi Mungu aliwapa wako na akili, lakini wakakosa wale wadhamini wa kuwafikisha pale mbele. Tukaona sisi sasa tuwe wazazi, yale ambayo sisi tuliyakosa basi tuwapatishe na wengine.
Naam, tumeona kuna vyumba vingi vya masomo lakini tunaona kama kuna darasa tatu tu pekee. Zingine darasa tutarajie kwamba siku zingine zijazo mtaongeza wanafunzi kidogo kidogo.
Ndiyo, ni kwamba kila siku mwanzo unakuwa ni mgumu, lakini sisi tuliona tusiiti tu tangazo watu wakajaa hapa, wale ambao hatuwezi kuwa control sisi wenyewe. Kwanza tunataka sharti ya kwanza atakayesoma hapa awe ni yatima. Alafu na la pili anaweza kuwa sio yatima, lakini anaweza kuwa mzazi ana hali kabisa duni chini kabisa, na yeye vile vile tunapokea. Kwa hiyo tukaona kuanzilishi tuanze sisi wenyewe kuwalea kama vile wazazi.
Ndio.
Tuwalee watoto somo baada ya somo. Nadhani tuna kiongozi yuko hapa ambaye muono wake ni mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka sisi tuwajilelee wenyewe, atoke somo la kwanza hapa, la pili hapa, la tatu, hawalipi, ni bure. Kwa hiyo mpaka pale tutafikia tutafungua yote bila matatizo na mengi mazuri ambayo tumewaandalia watoto hao.
Na nyie mnatarajia kufungua masomo mpaka kuishia darasa la ngapi?
Sisi tunafikiria kama ikiwezekana, Mungu akipenda, kwa fikra ambazo tunazo, tulikuwa tunataka tufungue mpaka darasa la 12 kama itawezekana, na kama patakuwa uwezekano wa kuwatoa watoto hawa nje kwenda nje kusomea nje ili kwa avenir au kwa maisha yao ya baadaye, tunaweza kufanya hivyo kwa sababu yako katika ajenda zetu.
Ndio. Na masomo haya yako kata ya Buterere. Mna idea pia kujenga wengine masomo sehemu nyingine?
Tuna fikra hiyo, tuna fikra ya kusema masomo haya kwa sasa kama nilivyokuambia
Kiongozi.
kiongozi wa masomo ni kwamba hivi sasa bado wanakuja hapa asubuhi, wanakula breakfast au chakula cha asubuhi, na vile vile saa 6 wanakula, na baadaye saa 8 wanarudi. Lakini pako fikra ya kusema basi ziwe zinakwenda kuwachukua, wanakuja tu hapa wasingoje kusumbuka. Pako fikra ya kusema tuwaweke kama hostel walale tu hapa hapa. Pako fikra ya kusema tuwawekee hospital kabisa, wakiumwa hatutaki tena mzazi ajichubue. Hawa ni mayatima, mayatima wanajulikana.
Ndio.
Kwa hiyo hizo zote fikra zingaliki mezani, na wakati ukifikia au ukiwadia tutawatangazieni kabisa.
Ndio. Na kama si siri, masomo haya yaliwachukua takriban ya pesa kiasi gani?
Kiuhakika naweza kuwa sina kumbukumbu exactly ambayo ya pesa ambazo nilichukua, lakini nadhani kama sikusahau, katika siku ya ufunguzi walisema karibuni kama milioni mia, nadhani ilikuwa milioni mia ngapi, 200, 300 za Kirundi, mambo kama hayo.
Na ni wito upi sasa unawatolea ambao wale watoto wenyewe, aidha wale ambao wanalea watoto mayatima wanakosa uwezo wa kuwasomesha?
Niseme ya kwamba nadhani kama sikusahau, sisi tunakaribisha watoto wote. Tunakaribisha watoto wote mayatima ambao ni Waislamu, wasiokuwa Waislamu, ambao mayatima, sharti zao kubwa iwe ni mayatima. Tuseme wale wazazi ambao wana watoto mayatima, wanalea watoto mayatima na hawana uwezo wa kuwapeleka kwa masomo, masomo yako hapa kwa ajili ya hao mayatima. Sharti tu waeneze sharti. Wasioni kama mayatima wakaleta tu hapa na ndio hawa 10 akawatupilia hapa. Kwa sababu Afrika au Burundi yetu hii tunaijua, tumezaliwa hapa, tumekulia hapa, tunafuatilia, tunahakikisha ya kwamba kama huyu ni yatima, na viko vigezo, karatasi za muhimu za kuonyesha kama mtoto kweli ni yatima.
Ndio. Tima, ndio, ndio.
Sio yale ya kusema tu tunataka kuchukua mtoto atasoma kama yatima na sio yatima. Upuuzi huyo hakuna.
Ndio.
Kwa hiyo akieneza zile sharti na nafasi ikiwa iko wazi, huyo nadhani sisi ni Waislamu tuko waadilifu, moja kwa moja ataingia masomo bila wasiwasi.
Nyinyi ni Warundi, mmekumbuka nchi yenu, mmejitolea kuwasaidia watoto mayatima. Ni kitu gani aidha ni wito gani au ni maneno gani unaiambia serikali ili iweze kuwaunga mkono?
Sisi tunaambia serikali tu kwanza tunaunga mkono kitu kimoja kwa serikalini, amani ambayo inapatikana hapa, kwa sababu bila amani hatuwezi tukasoma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunawaambia tu serikali ya kwamba sisi tumeanzisha hili na wao watusaidie kama wao wazazi wakuu. Serikali ndio wazazi wakuu.
Ndio.
Kutuwekea ulinzi tu, kwa sababu sisi mlinzi tunamtegemea ni Mwenyezi Mungu, lakini tunataka watuboreshee ulinzi hapa, hali ya kwamba watoto wawe na amani, wawe na utulivu.
Ndio. Watoto wawe na amani, wawe na utulivu.
Wakitoka hapa tuhakikisha kwamba magari barabarani hizi zisiwasumbui watoto, hakikisha kwamba watoto wanakuja kwa usalama na vile vile wanarudi kwa usalama.
Ndio. Ndio.
Hilo tunalitaka kwa serikali kabisa.
Ndio. Moji, acha nikushukuru.
Asante sana, mimi nashukuru sana.
Na imani kwamba kipindi chochote utarejea Burundi utakuwa ana kwa ana na Indundi TV.
Insha Allah. Nashukuru Indundi TV sana kwa kuja kutukamatia masomo yetu haya ya mayatima kama mara ya kwanza katika redio Indundi TV. Tunakushukuru ni sana ndugu yangu.
Asante.
Asante sana.